Mimi naitwa Hussein Simba, ni mkuu wa masoko Azam Pesa. Leo tupo pamoja na NBC kuzindua product yetu mpya ambayo inaitwa Jiwekeze. Jiwekeze ni bidhaa ya kidijitali ambayo inawaruhusu Watanzania kuweza kufungua au kujiunga kwenye kikundi cha kikoba wapi wanaweza wakawekeza fedha zao na zikawapatia faida ambayo inafuata sheria za Kiislamu, kwa maanisha sio riba, ambao wanaweza kukua pesa zao na kupata na kuweka akiba zao kwenye mfumo wa kidijitali kupitia Azam Pesa. Product hii ya Jiwekeze tumeweka kidijitali zaidi kuweza kurahisishia Watanzania kuweza kufanya miamala mbalimbali na kuweza kutumia simu zao kama njia ya kuweka akiba na kukuza maisha yao na biashara zao au kuweka tu akiba za kibinafsi za kikundi. Azam Pesa imeungana na NBC kwenye hili jambo kwa sababu ni benki ambayo ina misimamo mizuri na inaweza kutusaidia sisi na wateja wetu kuweza kufanikisha malengo yao ya kifedha. Wateja wanaweza wakajiunga kwenye hivi vikundi au kufungua kikundi chao kupitia mfumo wa kidijitali, kwa maanisha application ya Azam Pesa, au wanaweza kutumia mfumo wa USSD wapi wanaweza kupiga *150*08# na kufungua au kujiunga kwenye hiki vikundi au kufungua kikundi kipya.
Mimi naitwa Sylvester Nsabi, ni mkurugenzi wa fedha wa Azam Pesa. Nimeungana na wenzangu kuelezea zaidi kuhusu hii product yetu mpya ambayo tumeungana na NBC ya Jiwekeze, na kikubwa ni kwamba hii product yetu ya group saving ya Jiwekeze inafuata ni sharia compliance. Nini maana nikisema sharia compliance, maana yake nini? Ni kwamba product hii inafuata misingi ya sharia, maana yake mapato yote yanayotokana na investment ambazo hawa wanakikundi watafanya, mapato watakuwa wanagawana faida na sio riba. Upande wangu mimi kama mkurugenzi wa fedha na naalika watu wote kuweza kufungua kujiunga na hii product, na tunawahakikishia tutafuata trust account zetu zote ambazo pesa hizi zinawekwa zote zipo kwenye trust account ambazo ziko kisheria na zinafuata sheria compliance.
Kwa jina najulikana kama Elibariki Masuke Ogwa, ni mkurugenzi wa retail banking wa benki NBC. Tuko hapa leo kutambulisha huduma ambayo sisi NBC na wenzetu wa Azam Pesa tumeileta kwenu Wazanzibari kwa njia moja tu ya kuongeza wigo wa kutoa huduma hizi za kifedha kwa wananchi wa Zanzibari.